Hili ambalo tumelisoma hapo mwanzoni kutoka Injili ya Luka sura ya 11 aya 27 na 28, tuwatafakari wahusika watatu katika Injili ile. Wa kwanza tumtafakari Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye anatueleza waziwazi na kufunua kwetu kwamba nguvu yako wewe, uwezo wako wewe unapatikana katika kulisikia neno la Mungu na kulishika. Na yeye mwenyewe Kristo ni kielelezo, ni ufunuo wa hiyo nguvu ya Mwenyezi Mungu. Tunasoma katika waraka kwa Waebrania sura ya kwanza aya ya kwanza kwamba Mwenyezi Mungu zamani kabla ya Kristo alikuwa anazungumza na sisi kupitia manabii, kupitia waamuzi na kadhalika. Lakini kwa nyakati hizi za sasa amezungumza nasi kupitia mwana wake Bwana wetu Yesu Kristo. Na hivyo tunapoambiwa au tunaposisitiziwa kwamba tusikie neno la Mungu na kulishika katika zama zetu hizi leo hii, tutalisikia neno hilo katika mwana wake Mungu, katika Bwana wetu Yesu Kristo. Na hivyo Kristo anaposema kwamba heri yule anayelisikia neno la Mungu na kulishika, maana anataka kusema kwamba yule ambaye analisikiza neno langu mimi, ambaye ni kielelezo, mimi ambaye ni ufunuo wa hilo neno la Mungu. Yaani anataka kutuambia kwamba ukitaka kuiona hiyo nguvu ya Mwenyezi Mungu inafanya kazi ndani mwako, angalia kile ambacho mimi nimekionesha kuwa ni nguvu. Na hii, mama zangu wapendwa, tunaweza tukaiona vizuri katika fumbo la msalaba wa Kristo, ambalo ni ujumuisho au ni hitimisho la kile ambacho Kristo alikuja kutuonesha katika maisha yake ya hadhara au ya hadharani alipokuwa na sisi hapa duniani, kutuelekeza, kutufundisha ni namna gani tuweze kuyatimiza yaliyo mapenzi ya Mungu. Yaani kwa maneno mengine, Kristo anataka kutuambia kwamba fumbo hili la msalaba ndilo nguvu yetu, ndilo linapaswa kuwa lenye kutuwezesha, ndilo ambalo linatupa mwanga nini cha kufanya, nini cha kutimiza, nini ambacho tunapaswa tukifuate katika kutafuta iliyokuwa nguvu ya kweli, kutafuta kutimiza mapenzi ya Mungu. Na hivyo wewe kama mama uitwe kwamba ni mwalimu mlezi wa familia, uitwe kwamba ni nyota inayong'ara, mng'aro huo lazima utiwe nguvu, uongozwe na fumbo hilo la msalaba wa Kristo. Tunaposoma waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto kuanzia mstari wa 17, Paulo anaeleza waziwazi jinsi ambavyo msalaba haueleweki. Wengine waliona ni kikwazo, wengine waliona ni kama upuuzi tu kusema kwamba mfalme mwenye nguvu anakufa kifo cha msalabani, nguvu yake iko wapi? Lakini Paulo akahitimisha kusema kwamba kwa sisi tunaoamini, fumbo la msalaba ni nguvu na ni hekima ya nani? Ya Mungu. Na ndio maana tunaimbaga ule wimbo kila Alhamisi Kuu, sisi lakini inatupasa kuona fahari kwa msalaba Bwana Yesu, Tunaiona fahari gani hapo sasa? Maana isiishie tu kuimba na kusema kwamba tuone fahari kwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaiona fahari gani? Ndugu zangu, mama zangu wapendwa, maisha yetu yote ya kiimani yanafungwa na mambo mawili. Kwa nini tunaabudu? Kwa nini tunamtafuta Mwenyezi Mungu? Kwa nini tunamheshimu? Kwa nini tunamtumikia? Ni kwa ajili ya mambo haya mawili, ili Mwenyezi Mungu atukuzwe na mwanadamu atakatifuzwe. Nje hapo hakuna kinachohusiana na imani yetu. Yaani kwamba katika maisha yako yote unachokifanya chochote kile lazima uangalie hiki ninachokifanya kinamtukuza Mwenyezi Mungu. Je, kinanipatia nafasi ya kupata utakatifu? Na hili lazima ulione kwamba si katika maeneo fulani fulani tu. Kila saa, kila dakika, kila sekunde, ukiweza kujipa nafasi ya kujiuliza, hiki ninachokifanya kinamtukuza Mwenyezi Mungu, hiki ninachokifanya kinamtakatifuza mwanadamu, utakuwa umepiga hatua kubwa na ya muhimu katika maisha yako ya kiroho. Fumbo la msalaba wa Kristo, mwenzangu wapendwa, linayajumuisha hayo mambo yote mawili. Katika msalaba ule tunamuona yeye aliye Mungu kweli na mtu kweli akitufundisha na kutuonesha namna ya kuitikia, namna ya kufanya yaliyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ili Mungu atukuzwe na mwanadamu aweze kutakatifuzwa. Msalaba ule unatuonyesha, unadhihirisha mbele yetu nini maana ya kutimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu, namna gani kupokea mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na kwa kiwango gani tuyapokee hayo mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Msalaba unatufundisha kuyaelewa, kuyapokea, kuyakubali na kuyatimiza yaliyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Msalaba unafunua ndani mwetu ile nguvu ya uvutano iliyopo ya kutaka kumtii Mwenyezi Mungu na wakati mwingine kutaka kuasi, kutaka kumwacha Mwenyezi Mungu. Mtakatifu Maksimo Muungama wakati wa karne ya 7 alipokuwa anataka kujaribu kujibu shida ilikuwa imetokea ya kuelezea umungu wa Kristo hasa katika utashi wake, alijaribu kufafanua vizuri maneno hayo na akagusa maeneo mawili ambayo yanaonyesha ile changamoto au ule mvuto ambao mwanadamu anakuwa nao ndani mwake daima, na hauwezi kuisha mvutano huo. Kujisikia kutaka kumwacha Mwenyezi Mungu, wakati huo huo kujisikia kutaka kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Na akachukua maeneo mawili katika maisha ya Kristo, na hasa wakati ule wa kipindi kile cha mateso yake pale bustanini Getsemani, kama tunavyosoma katika Injili Mathayo sura ya 26 kuanzia aya ya 39 na kuendelea. Kristo yuko mbele anayakabili mateso, akasema, Baba, kama haiwezekani kikombe hiki kiniepuke. Anaifunua ile hali ya mwanadamu, anaonyesha ule ukweli wa mwanadamu Anaposhindwa kustahimili hali ngumu ya kuweza kutoa ushuhuda kwa Mwenyezi Mungu, kutokana na udhaifu wake, anaona yale mbele yake hawezi kuyastahimili. Lakini anaendelea Kristo kusema, lakini sio kama ninavyotaka mimi, bali mapenzi yako yafanyaje? Yatimizwe. Kwa hiyo anaonesha mtu ambaye anatamani kuyakimbia mateso, mtu ambaye anaona anashindwa kuweza kuonyesha ushuhuda katika lile ambalo linamkabili mbele yake. Lakini wakati huo huo kwa upande wa pili anaona kwamba anapasika, analazimika kusema kwamba mapenzi yako yatimizwe. Pale juu msalabani, Eloi, Eloi lama sabachthani, Mungu wangu mbona umeniacha? Bado shetani anaendelea kumshawishi, anataka kumwendelea kumuondoa katika kile ambacho anataka kukifanya, tendo lile la kumtukuza Mwenyezi Mungu. Lakini upande wa pili anageuka anasema kwenye pale pale msalabani, mikononi mwako Baba naiweka roho yangu. Huu ni ukweli ambao ndugu zangu, mama zangu wapendwa, tunakutana nao wakati wote na tutakutana nao wakati wote katika maisha yetu. Mapambano haya ndani ya roho yetu, kutaka kumwacha Mwenyezi Mungu, lakini wakati huo huo kutaka kukumbatiana na yeye, kubaki pamoja na yeye. Na ndilo ambalo Kristo anatufundisha katika fumbo hilo la msalaba. Maana tukipita katika fumbo hilo kwa mithili, kwa mfano huo wa Kristo, tunapata nguvu yetu sisi kama Wakristo na kuweza kuyatimiza, kuweza kuyaweka mbele yale ambayo ni mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Kwa maneno mengine, fumbo la msalaba linapaswa lituunganishe na Mwenyezi Mungu na kuweza kutufundisha kile ambacho ni uhuru wa kweli. Uhuru wa kweli ambao Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 anauelezea kama ni ile hali ya mmoja kufanya kile ambacho anapaswa kukifanya na sio kile ambacho anapenda kukifanya. Na hii ni changamoto kubwa katika jamii tunayoishi leo hii. Mimi napenda kufanya hivi, sawa, unapenda, lakini je, ndicho ambacho unapaswa kukifanya? Uhuru wa kweli unapatikana katika ile hali ya mwanadamu kuwa mwanadamu, kuwa mtu kweli, kutenda kama ambavyo imekusudiwa na yeye ambaye amekuumba, yeye ambaye amekuweka duniani. Huwa napenda kutoa mfano wa gari. Gari lina magurudumu manne, si ndio? Siku magurudumu yakagoma kuzunguka, gari litakwenda? Litakwenda? Manake aliyeunda gari amekusudia magurudumu yale yazunguke ndio gari litembee. Kwa hiyo magurudumu yanapogoma kuzunguka, manake yanaacha kuwa na ile sifa na tabia na kile ambacho kilitegemewa katika yale magurudumu, na hivyo gari litakwenda, haitatimiza wajibu wake. Ndivyo tunavyokuwa sisi wanadamu. Inaweza kama gurudumu likaamua kwamba mimi na uhuru leo sizunguki, lakini linaacha kuwa gurudumu, linapoteza sifa ya kuonekana gurudumu. Au Kristo anatumia mfano wa chumvi, kwamba chumvi ikiacha kutoa ladha itakuwa nini? Itakuwa chumvi mawe. Mwadhama kwa anapenda sana kutumia mfano mmoja, matokeo yake itakuwa ikiwa chumvi mawe itaanza kuharibu meno tu, natafuna inakuharibu jino lako tu. Ndivyo ambavyo sisi wanadamu Tunashindwa kutekeleza wajibu wetu mara nyingi. Tunashindwa kuwa katika ule uhuru wa kweli. Tunashindwa kuwa kama Mungu alivyotuumba, ambaye ametuumba kwa sura na mfano wake. Maana yake Mungu ametupatia zile tabia za kimungu ndani mwetu. Na hapo ndipo tunapoona msingi wa kiteolojia wa kwa nini kwamba mwanadamu anaitwa wito wake wa kwanza kutimiza yaliyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu tayari kwamba ndani mwake kuna hiyo chapa ya Mwenyezi Mungu, na anapoacha ni disaster, anapoacha ni mahangaiko, anapoacha haiwi ni swala la amani. Mama zangu wapendwa, hivyo tunapaswa kuona kwamba katika safari yetu ya imani, tukitaka kuona kweli kile ambacho kinapaswa kuwa nguvu kwetu sisi, lazima tuangalie namna ya kuweza kulitafuta hilo neno la Mungu na kulishika. Na Kristo alisema wazi kabisa katika Injili ya Yohane sura ya 8 aya 32 kwamba unapolishika neno langu utaujua ukweli, na ukweli utafanyaje? Utawaweka kuwa huru, kuwa huru. Sasa tukitaka kujiuliza katika maisha yetu kwamba hiyo nguvu ya kweli tutaipata wapi? Maana tunaipata katika hili neno la Kristo, ambalo ni neno la Mungu, ambalo linapaswa kuwa kielelezo kwetu sisi ili kuweza kupata hiyo nguvu ya kuweza kudhihirisha Ukristo wetu, kudhihirisha wito wetu kama wanadamu, wito wetu kama Wakristo, kwa namna pekee wito wetu kama wanawake, akina mama wa Kristo. Dhambi inatuondolea huo uhuru. Kimsingi dhambi inafubaisha uoni wetu, namna yetu ya kuona, kuweza kuona huo ukweli uliomo ndani mwetu. Ndio maana tunakuwa na vipindi kama hivi vya Kwaresma, vipindi ambavyo vitatupatia fursa ya kujibidisha, vitatupatia fursa ya kutafuta namna ya kuweza kumuona Mungu kama ambavyo inapaswa na tuweze kumtumikia inavyopaswa, ili hatimaye tuweze kuunganika naye huko mbinguni. Muhusika wa pili katika injili ile ni mama yetu Bikira Maria. Heri tumbo lililokuzaa na matiti uliyoyanyonya. Tunaweza tukashangaa kidogo, tukajiuliza pengine Kristo alikosa adabu mbele ya mama yake, au alikosa shukrani labda. Kibinadamu anapokuja mtu na kumsifu mama yako, unasema kuna ile ya kujibalaguza ile, hamna. Kwa kweli mama yako amekulea vizuri sana, hamna, kujibalaguza balaguza ile. Kibinadamu kupenda sifa, si ndio? Lakini maneno ya Kristo ya mbeleni baada ya kupewa sifa ile mama yake, kimsingi yanamtukuza na kumuinua. Si tu heri ya kunizaa mimi na kuninyonyesha. Sawa, amenizaa, ni mzazi wangu, ameninyonyesha, maana amenikuza, amenilea, lakini heri zaidi kwa sababu amelisikia neno la Mungu na kulishika. Manake ni kama aliwarudisha nyuma kuwaonesha au kuwapeni mfano wa mtu ambaye amekuwa na heri namna hiyo. Kwa sababu gani? Amesikia neno la Mungu na kufanyaje? Na kulishika. Na Elizabeth alishalisema mwanzo kule, una heri wewe ambaye umesadiki kwamba atatimizwa uliambiwa na nani? Na Bwana. Una heri wewe, wewe uliyesadiki, kwa maana. Pole sana mama yangu, naomba nikupe kazi moja.
Akachukua glasi akaijaza maji mpaka juu, akamwambia wakati ibada inaendelea, naomba uzunguke na hii glasi yasimwagike hata tone moja chini, afu uje hapa sakristia uniambie, nitakuuliza swali. Sawa father. Mama watu akachukua glasi ile akajazwa maji mpaka juu, ile pomoni, kwamba ukicheza kidogo tu maji yanadondoka chini. Mama, haya, anza safari. Mama akazunguka, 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 akamaliza, akarudi sakristia. Wangapi umeona wanacheza na simu? Ah, hapana, sijaona yoyote. Wangapi uliona wanaongea ongea, wanatafuna bigiji kanisa? Ah, sikuwaona. Kwa nini? Ah, unajua yale maji yamejaa mpaka juu, kwa nilikuwa nahakikisha kama maji yasimwagiki, kwa sikuangalia pembeni. Unaposali muangalie Mwenyezi Mungu kama hayo maji kwenye glasi yasimwagike, bila kumwangalia mwenzako pembeni anafanya nini, mwenzako pembeni amevaa nini, mwenzako pembeni anatembea namna gani. Sasa kina mama ni mabingwa kweli katika hilo. Umbea umbea, kajisho kidogo kutupa pembeni kuangalia kuna nini kinachotokea. Tunatoka nje ya mazingira ya sala. Kwa hiyo tunakuwa kuna Mungu nusu nusu. Niko nawe Mungu, lakini mimi bado naangalia pembeni. Ule wimbo mmoja uliimbaga kule Arusha ule. Mchanganyo, mchanganyo, Bwana Yesu umekata, mchanganyo, mchanganyo. Umbea kidogo kanisani nako, uchawi kidogo kanisani nako, majungu kidogo kanisani nako, jazia jazia na mengine yote. Ni hali ambazo bila kujifahamu wenyewe tunajikuta kwamba tunatoka nje ya Mwenyezi Mungu. Na tunapotoka nje ya Mwenyezi Mungu taratibu, sala zetu hizi zinakuwa si msaada kwetu. Na mbaya zaidi, shetani ndio anatumia nafasi hiyo hiyo, akishakujaza ule umbea vizuri, ukakaa sawa sawa, anakujaza vizuri, unamsahau Mungu, unabaki katika umbea wako na mambo ya kidunia, umuone tena Mwenyezi Mungu. Utapata wapi hiyo nguvu? Utaona wapi hilo neno lake? Utaweza vipi kuweza kujua kama Mungu anataka kukuambia nini katika maisha yako? Tunaposema sala, mama zangu, si sala za kanisani tu tunazoziona hizi. Tunaposema sala ni maisha yako yote, kama wanavyotuambia watawa wa Benediktini. Sala na kazi, wakati wote ni sala. Nikishashikwa kinanishinda sana, ni kitu mbele yenu. Unajua tunaambia kwamba hata kuendesha gari unapaswa uwe katika hali ya sala. Lakini mimi nasema ambazo huwa nakasirika sana kama nilikuwa naendesha gari. Sasa nikutana na watu wanaendesha magari ovyo ovyo, kizembe zembe. Nakasirika mpaka sema kumgonga mtu. Mpaka saa nyingine wakati mwingine nashawishika kusema maneno mabaya, siyatamki hapa. Lakini wangapi ambao maisha yao yote wanaona kama ni maisha ya sala? Kama katika kila kitu anachokifanya anaona kwamba kuna sala mbele yake. Sala inaimarishwa zaidi na namna ambavyo tunalikimbilia neno la Mungu. Kristo amesema heri yule ambaye analisikia neno la Mungu na kulishika. Namna gani utasikia neno, utafahamu mapenzi ya Mwenyezi Mungu kama kwako Biblia ni kituo cha polisi? Ni jambo ambalo huwezi kulishika, ni kaa la moto. Na ule mfano wa wanandoa wawili vijana kabisa, walipewa zawadi na wazazi wao siku ya harusi, walipewa zawadi ya Biblia takatifu toleo la Iringa, safi kabisa kama langu ile hapa hivi, nzuri kabisa, toleo la Iringa. Maisha yakaanza vizuri, Mambo yakasonga mbele, katikati basi shubiri ikaingia, mambo yakawa yaende, kaka watu akarudi kwa baba. Baba, kwa kweli maisha yaendi, hali ya uchumi ngumu. Baba akamwambia, soma neno la Mungu mwanangu, unalisoma kule neno la Mungu, Mungu atakuelekeza nini cha kufanya. Baba, mimi nasoma kabisa, si Biblia ulitupa naisoma vizuri. Imeenda miaka nenda rudi, hali inazidi kuwa mbaya. Basi siku moja baba akaomba, basi nitakuja nyumbani kwenu nije kuwapa ushauri kidogo nini cha kufanya. Basi akafika kwenye nyumba ile, akaambia, basi kama tujaanza lolote ile, naomba tusali na tusome neno la Mungu. Naomba ile Biblia nilowapeni wakati ule wa harusi. Ile Biblia ilishawekwa chini ya uvungu huko, ina mavumbi, yani hata haijawahi kufunguliwa toka siku ile ya harusi. Sisi kwa harusi tumepelekwa mazawadi zawadi, si vyombo vyombo na nini. Vyombo viko kabatini vimewekwa vizuri na nini. Vile vingine ambavyo havina nguvu kwake vinawekwa chini huko, hata kama shauri yake, akila panya shauri zao. Basi wakaitafuta wakaileta pale. Mbona iko namna hii? Unajua baba, unajua si na nini. Na wakati ule baba alikuwa anawaambia wakasome, alikuwa anawaambia nendeni mkasome Mathayo 7 sura ya 7. Basi wakaileta pale, wakapangusa pangusa kwa haya pale, wanaona aibu, wakampa baba yao. Basi baadaye baba akamwambia, hebu fungua ule mstari ambao nasemaga msomo mara kwa mara. Kufungua, kumbe pale katikati baba alikuwa ameweka cheki ya dola 5,000. Kwa hiyo alikuwa anashinda kufungua, awasome neno la Mungu miaka yote, na baba anavyomwambia nendeni mkalisome, kumbe alikuwa anamaanisha kwamba pale katikati mtakuta hiyo cheki iweze kuwainua katika uchumi wenu. Leo hii wangapi tuko karibu na neno la Mungu? Wangapi ambao tunaona umuhimu wa kusoma neno hili? Na Wakatoliki mara nyingi tunasemwa sana, oh, hatusomi neno la Mungu. Ni kweli hatulisomi. Huyo wanafanya vipindi katika Radio Tumaini kujibu maswali mbalimbali. Maswali mengi. Baba, imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi? Imeandikwa kwenye Biblia. Wapi kwenye maandiko imesema? Imesema kwenye maandiko haya yamesema. Ndani ya kanisa Katoliki hamna kitu ambacho kiko nje ya neno la Mungu. Lakini sababu sisi ni wavivu, hatusomi neno hili, tunaanza kuyumbishwa na maelekeo mengine ya wenzetu wengine huko, na kuona kwamba pengine vitu hivi ndani ya kanisa vinatungwa tungwa tu. Kumbe si sawa. Ni kwa sababu tuko wavivu kusoma neno la Mungu. Tunakuwa karibu na Mwenyezi Mungu tunaposhiriki masakramenti. Tunaposhiriki masakramenti. Sakramenti ya kitubio inatuondolea dhambi zetu, dhambi ambazo zinatutenga mbali na Mwenyezi Mungu. Sakramenti ya Ekaristi Takatifu inatuunganisha na Kristo ndani mwetu, tunazidi kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, tunapata nguvu hiyo ya kimungu kusonga mbele. Lakini wengi wetu tuna makwazo, wengi wetu tunashiriki sakramenti hizi bila kustahili, tunashiriki sakramenti hizi ovyo ovyo, unaenda kuungama kimazoea tu. Kwa nawaambia mahali fulani kwamba kama ile dhambi haijakuchoma ndani mwako na kujisikia uchungu kama uchungu wa kuchomwa na moto nje kwenye ngozi, usiende kuungama. Lazima usikie ndani mwako kwamba hiki kimeniumiza. Ndio ile hatua ya pili, ile kusikia uchungu ndani ya moyo wako, ili usikusudie kurudi tena kule kwenye dhambi. Tunakumbuka wimbo ule wa zamani ule. Kweli mwanameka umefanya madhambi makubwa, mambo uliyomfanyia Musa yanasikitika. Mwanameka. Sasa ile kashaumwa na nyoka, akiona unyasi anastuka. Dhambi ambayo unajiona unarudia kila mara kuifanya, manake wewe bado hujaumwa na huyo nyoka ili kuona unyasi usituke. Kwa sababu hata kama unaungama, unaungama kama mazoea tu, unazidi kujiweka mbali na Mwenyezi Mungu. Mama yetu Bikira Maria ni kielelezo kwetu Kama mama na bikira kwa nafasi ya pili. Na anaposema mama, maanake yule ambaye anapokea uhai, anahisi uhai unaokua ndani mwake, anautunza huo uhai na yuko tayari kuipatia dunia uhai na kuulinda na kuutunza. Tunasema katika kauli mbiu yetu, uadilifu wa uumbaji. Tunapiga hatua gani kuweza kuthamini na kuutunza uhai leo hii, mama zangu? Uzazi wa mpango. Halo? Uzazi wa mpango. Sitaki kuongea sana, nadhani kinaeleweka, si ndio eh? Je, tunamtukuza Mwenyezi Mungu hapo? Je, hii kazi ya uumbaji tunaithamini? Lakini Mama Bikira Maria abaki tu kuwa mama, anabaki vile vile kuwa bikira. Neno ambalo halieleweki kidogo uwe mama afu uwe bikira, lakini lina maana ndani mwake. Linataka kuonesha thamani ya muunganiko wa ndoa takatifu kuelekea katika ile ndoa maisha baada hapa duniani, ambapo mwanadamu asipoona hivyo hata maisha ya ndoa yatachezewa tu. Tutafikiri tu ni kutimiza haja za mwili tu za kibinadamu bila kuweza kujiunganisha na ile ndoa ya mwana-kondoo kule mbinguni. Na ndio maana hatushangai kuona kwamba ndoa nyingi siku hizi tunaweza kuona zinakuwa zina uaminifu. Na mbaya zaidi, zamani tulikuwa tumesikia tena ile tu sauti ya chini, akina baba wasisikie, ndio kina baba wengine wako hapa. Zamani tulikuwa tumezoea kusikia kina baba wanachepuka, si ndio? Siku hizi hata sisi akina mama mabingwa katika hilo. Halo? Chungwe. Chungwe. Ubikira ndani ya ndoa unamaanisha uaminifu wako wewe kwake yeye yule ambaye uko naye ndani ya ndoa. Na hivyo wito wa kuwa bikira si kwa ajili tu ya watawa na mapadri, hata wanandoa wanapaswa kubaki mabikira, wakijua thamani ya hiki ambacho wanakifanya. Lakini leo hii tunaona nini? Ni changamoto, ni changamoto kubwa sana. Tunaharibu maana, tunaharibu thamani ya zawadi hii ya sakramenti tunayopewa. Tunachukulia juu juu, tunacheza cheza nayo tu. Wenzangu wapendwa, kundi la tatu au mhusika wa tatu katika injili ile tuliyosoma ni yule mama aliyekuja na kusema, heri tumbo lililokuzaa na matiti uliyoyanyonya. Yule ambaye yuko tayari kuona karama ya mtu mwingine, kuona nguvu ya Mungu ikifanya kazi ndani ya mtu mwingine, kukubali kipawa cha Mungu ambacho kiko ndani ya mwenzako. Katika sinodi hii ya maaskofu tunahimizwa lile la pili, ushiriki. Na katika lile ushiriki linatudai kuangalia, je, tunaona wengine wakifanya jambo fulani na kulifurahia na kujifunza kwao? Inasemwa, sijui kama ni ukweli, kwamba mara nyingi sisi akina mama tunaangushana wenyewe, si ndio? Ndio sio? Ndio sio? Tunapomwona mwenzetu mmoja ameendelea, Ameonyesha vipawa vyake, hatufurahii kama alivyofurahia huyu mama na kusema kwamba heri huyu ambaye tumbo lililokuzaa. Sana sana kwanza kusema tu kwamba huyu naye anajidai hivi, ana nini huyu? Na maneno mengine mengi ambayo huwa ndo tunayaweka. Hatufurahi maendeleo ya mtu, bali tunakasirishwa na kuchukizwa na maendeleo ya mtu. Na hii ni sumu kubwa sana ambayo inatuharibu akina mama. Wako watu wakawa wanasema kwamba kama kina mama wangekuwa wana uwezo na kuwa wanapeana moyo na kutiana nguvu, nadhani dunia nzima tungekuwa tunaongozwa na kina mama kila siku. Sababu nyinyi ni wengi, si ndio? Kama mkaamua kwamba bwana, kama mgombea wa ubunge wa jimbo fulani ni mama, wakina mama wote tumpigie kura huyo mama mwenzetu. Ase, wababa wasingepatikana katika uongozi mahali popote. Lakini wengi utasikia huyu kimbelembele ataweza kutuongoza huyu. Huyu mama ambaye tunasema kwamba ni mlinzi wa familia, mlezi wa jamii, na wewe mwenyewe unajiona kabisa uko katika kundi hilo, lakini kusema kwamba tuongoze jamii unasema kimbelembele, ana nguvu, ana nini huyo cha kutoa? Mama huyu wa Injili anaona na anakubali kipawa cha mwenzake, anakipatia nafasi, anakubali kujifunza kutoka kwake, anatamani kuona kwamba na yeye vile vile pengine anafanana kama yeye katika kukuza na kuendeleza jamii inayomzunguka au inayomtegemea. Yuko tayari kumuinua mwenzake. Mama zangu, kama nilivyosema tangu mwanzoni kwamba wito tunaopata kwa maaskofu wetu leo hii katika kipindi hiki cha Kwaresma ni kujipatanisha na Mungu. Sasa mama asiyeweza kujua au asiyeweza kufikia namna ya kuweza kujua nguvu yake inatoka wapi, au nguvu yake inatoka katika kwa Kristo, neno la Mungu, ni changamoto kwake huyu mama kuweza kuwa chombo cha upatanisho. Maaskofu wetu katika waraka wao waliotoa, nadhani wengi mshaununua au mshauona, wametualika na kutuambia kwamba tunawaalika sote kuwa wajumbe wa upatanisho. Kila mbatizwa amealikwa kuwa mjumbe wa upatanisho. Lakini mimi naona kwa namna ya pekee nafasi yetu sisi akina mama kama wajumbe wa upatanisho, kutokana na nafasi yetu, kutokana na hadhi yetu na yale ambayo yanategemewa kutoka kwetu ndani ya jamii, ndani ya jumuiya. Angalia wanafunzi wa vyuo vikuu hapa Dar es Salaam. Na moja ya changamoto ambayo huwa napata sana ninapotembelea wanafunzi katika vyuo mbalimbali ni kwamba hawapewi nafasi ya kuabudu. Kuna chuo kimoja ni Mkristo mmoja nje tu ameamua basi kwa sababu ya upendo wake nyumbani kwake, kwa sababu kuna eneo kubwa, basi vijana ndio wakusanyike kama sehemu ya kukutanikia. Ndani ya chuo hakuna ruhusa, anasema huku ni taaluma tu. Kwa naongea jana na nilipata wageni pale nyumbani jioni, wakawa tunaongea kuhusu mifumo ya hapa chuo ya vyuo vikuu mbalimbali. Akasema hivi ni vyuo vikuu vingapi vina chaplains zao? Mimi nikamwambia ni vyuo vile vikuu vya zamani zamani, utaenda Mzumbe, chuo kikuu cha Dar es Salaam, ukienda SUA, ukienda chuo kama nadhani ndivyo vichache vichache. Lakini leo hii tuna utitiri wa vyuo vikuu katikati ya jamii yetu ambavyo vinaangalia zaidi tu makuzi na malezi kitaaluma, lakini si ya kiimani. Tunawajengea watoto wetu, tunajengea jamii yetu Taaluma ambazo ziko nje na Mwenyezi Mungu. Matokeo yake ndio tunayaona yanayotokea. Mungu anakosa nafasi. Na wakati mwingine mimi huwaga nasikitika kweli, yani na kimoyomoyo kama natamani kucheka hivi linapotokea tatizo kubwa. Jamani, viongozi wa dini mtusaidie. Sidhani kama kuna kiongozi wa dini hayuko tayari kusaidia kabla tatizo lijatokea, lakini fursa hiyo hatuipati. Jamii haitoi fursa ya viongozi wa dini kuweza kuwatengenezea watu dhamiri zao ziweze kukomaa, ziwe na njia nzuri. Alafu leo hii tuseme kwamba tumekaa kimya tusaidie, tunapata nafasi wapi? Wakati fulani hapa nakumbuka, ndio ilikuwa hata sienda shule bado wakati ule, ilikuwa ni uchaguzi, sikumbuka mwaka gani, kukawa kuna hao wenzetu wa CPT wanataka tujaribu kuweza kupita katika maparokia na kuwapa watu elimu kuweza kuingia kushiriki katika mambo haya ya kisiasa katika hali ambayo ni nzuri na yenye kuleta amani. Ilifanyika mara moja tu. Baada ya hapo ilitoka matamko na makatazo ya aina nyingi, kwamba jamii haiko tayari kusikia kwamba Mungu anatuelekeza vipi katika jambo hili, lakini linapoharibika, viongozi wa dini tusaidieni. Kwa hiyo Mungu yupo tu kama mganga wa kienyeji vile, nitamwendea wakati nina shida. Kwa hiyo mganga wa kienyeji unamwendea kila siku? Sio wakati wa shida yako ndio unamwendea tu. Kwa wale wanaoendea, nimekaa kimya kama mwendage. Hello. Wale wanaoendea mganga kienyeji wale, sio naendaga wakati wa shida tu, au naendaga wakati wote? Hamtaki kunijibu, mnaogopa. Hamna shida, kuna mapande nje unaungamisha. Kama ulifanya hivyo unaenda kuungama. Amri ya kwanza ni kuabudu miungu mingine, usiogope. Mungu tunamgeuza naye ni kama hivyo, kwamba ninamwendea wakati nina shida tu. Baada ya hapo Mungu kaa pale, acha niendelee na mambo yangu, mimi ninajiweza. Hiyo hali, hiyo hisia inakuwa sana ndani ya jamii na inamfukuza Mwenyezi Mungu mbali na jamii. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni nini? Mwanadamu anapoteza ile hisia ya kuwa na hatia mbele ya Mwenyezi Mungu. Anapoteza ile hisia ya kutokujisikia kwamba ile hisia ya kujisikia ana dhambi inapotea. Sababu tayari Mungu hayupo, si ndio? Sasa kama Mungu hayupo, basi maana yake sasa hata nikifanya kosa I don't feel it. Sisikii chochote kile, kwa sababu sina Mungu ndani yangu. Hilo linanipeleka katika lingine la tatu kubwa zaidi, linanipotezea kuwa na hisia na mwenzangu. Naona Mungu baadaye sina hatia mbele yake, na hivyo hata mwenzangu siwezi kumuona. Nazidi kutawanyika. Rudi kwenye Adamu na Eva. Baada ya kosa lao, yule ambaye Adamu aliruka na kusema huyu ni mfupa katika mfupa wangu, anamgeukia Mungu na kumwambia kwamba si huyu mwanamke ambaye umenipa. Kaini anasema nini katika sura ya 4 pale aya 9? Hivi mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Na hii ndo kazi ya shetani. Unajua shetani hatupi nguvu ya kufanya dhambi. Kwa sababu mwanadamu una uhuru wa kuchagua mema au baya, una uhuru. Sasa shetani huwa anatufunika uso ili tuchague daima lililo baya la kuasi. Hana uwezo wa kutuambia kwamba fanya hivi. Shetani yeye ni kushawishi tu. Kwa sababu yeye ana uwezo kuingia ndani ya nafsi yangu, kuingia katika kile ambacho nimepewa. Shetani alikuwa ni malaika tu, malaika aliasi. Na tunaposoma katika Zaburi ya 8, sisi tumeinuliwa zaidi hata malaika. Tuna nguvu ya pekee wanadamu. Lakini Tunajikuta kwamba tunapopumbazwa na huu ushawishi na ulaghai wake shetani, tunafunika macho yetu, tunapoteza hisia kwa Mungu, hatusikii dhambi. Inaenda mbali zaidi hata kutokusikia uwepo wa mwenzako, na zaidi inatupeleka vile vile hata kuweza kusikia uwepo wa kazi ya uumbaji. Si huyu nyoka ambayo umemuumba. Vile ambavyo mwanadamu alipewa vitawale vinaanza kumtawala yeye mwenyewe. Miaka 50 ya WAWATA, uadilifu wa uumbaji. Mama huyu ambaye amepoteza hisia na Mwenyezi Mungu, amepoteza hisia ya hatia mbele ya Mwenyezi Mungu, amepoteza hisia na mwenzake, anafika katika hatua ya kupoteza vile hisia ya kuthamini kazi ya uumbaji ya Mwenyezi Mungu. Mama ambaye kwake yeye uhai na ustawi wa jamii si kitu sana, si jambo la kutilia maanani, sio kitu chenye nguvu. Na ndugu zangu, mama zangu wapendwa, tunapozungumza kuthamini na kutunza uumbaji, sawa, tunaweza tukaona haraka haraka katika mazingira na pengine mambo hayo, matendo kama ya kuharibu uhai, lakini yako mengine ambayo wewe mwenyewe unaonyesha ujithamini katika uhai wako, au haujikubali ambavyo Mungu amekuumba. Mnafahamu nini inaitwa nini? Karoriti, kororiti? Nini kororiti? Karolaiti. Si mnajua kazi yake? Kwa nini? Maana unampangia Mwenyezi Mungu kwamba mimi sikutaka niwe hivi, ukutaka umejileta wewe hapa duniani. Na mengine anasema siku hizi si kwa Wachina, sijui nini, sijui. Tumomwe? Hapana. Tumwe nipate shepu. Shepu ya nini? Ya kazi gani? Kama si kazi ya shetani hiyo. Tunahatarisha afya zetu. Tunashuhudia wengi, tunaona wanateseka kwa sababu ya kufanya vitu hivyo, lakini bado tunaendelea. Ni kwa sababu tumejirahisisha. Tunashindwa kuona thamani na ile nguvu iliyoko ndani mwetu. Tunalazimisha tuonekane namna nyingine tofauti. Yote hayo mwanzo kabisa inaanza na lile lile, tumepoteza hisia na Mungu. Mungu hana nafasi katika maisha yetu. Tunajikuta kwamba tunaingia taratibu katika mambo hayo. Tunaalikwa, narudia tena, kuwa wajumbe wa upatanisho. Lakini ili uweze kuwa mjumbe, uanze wewe mwenyewe kujipatanisha na Mungu. Wewe mwenyewe urudi kwa Mungu. Wewe mwenyewe uoneshe ndani mwako una Mungu. Na kutoka hapo Ndipo ukaweze kuwa mjumbe wa upatanisho. Hauwezi kutoa kile ambacho hauna, si ndio? Huwezi kutoa kile ambacho hauna. Ili upate ile nguvu na ushawishi wa kimaadili, lazima uwadhihirishie watu wewe ndio uko hivyo. Maanake uwafundishe, uwaelekeze kwa mfano wa maisha yako. Na hivyo tunavyoalikwa kuwa wajumbe wa upatanisho, sisi kwanza tuwe tumejipatanisha na Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Yaani sisi tuweze kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Na tutaweza kuwa karibu na Mwenyezi Mungu kama tunarudi tena katika ile somo la kwanza, tukiwa tayari kuitafuta na kuitambua ile nguvu tunayokuwa nayo, ile nguvu iliyoko ndani mwetu, na kudhihirisha nguvu ile tunayoipata katika msalaba wa Kristo. Majira ya Kwaresma yatuongoze katika hilo, yatusaidie kuweza kulithibitisha hilo katika maisha yetu. Waraka ule niliosema wa Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 umeorodhesha mambo kadhaa au tunu kadhaa au tabia fulani fulani ambazo ninyi kama akina mama, kama wanawake, mkizifanya kuwa hai, mtakuwa ninyi wenyewe mmejipatanisha na Mungu, lakini zaidi mtakuwa vyombo vya kuweza kupeleka upatanisho kwa watu wengine. Nazo ni kama ifuatavyo. Ya kwanza, Baba Mtakatifu anawataja akina mama kama mzizi au chanzo cha upendo kwa watu, kisima ambacho kinawafundisha au kinawaelekeza watu kuweza kupokea au kujifunza nini maana ya upendo. Na hii inaanza tangu katika hatua za awali kabisa za kuwa mzazi, namna ambavyo mama anavyoanza kuwa na mahusiano na mwanaye, yule ambaye anakubali kuweza kupokea uumbaji na kuutunza, maanake ni mtu ambaye amejitoa mzima mzima nafsi yake kwa ajili ya wengine. Na ni hatua ya kwanza inayotajwa ya msingi katika kutafuta upatanisho, kuweza kujitoa kwa ajili ya wengine. Bila kukomaa katika hilo, tunaendelea kuhimizwa tuende kwenye kitubio huko nje, mapadri hawana watu. Najua somo limenoga labda pengine, basi tuende kutoka huko nje tuendelee kupata huduma hiyo kwa ajili ya kujipatanisha nafsi zetu na tuweze kweli kuwa vyombo vya upatanisho. Kwa hiyo kidogo kidogo, moja moja unaweza kunyanyuka kwa nafasi kwenda kupata sakramenti huko nje. Tumesema hiyo hatua ya kwanza au hiyo aina ya kwanza au namna ya kwanza, kwa namna ambavyo wewe mama unakuwa kielelezo cha upendo ule wa kweli wa Kikristo kwa kuweza kujitoa. Manake upendo tafsiri yake ni yule ambaye anajitoa nafsi yake, anaona ukamilifu wa nafsi yake katika mtu mwingine. Katika kuzaa, katika uzazi, sawa, yuko baba na mama, lakini kwa sehemu kubwa mama anahusika. Kukaa na mtoto miezi 9 tumboni mwake, kila anapoenda yuko naye, akilala, akizunguka, akifanya hivi, maanake yuko ndani ya mwili wake. Tayari anaanza kuonesha majitoleo makubwa anayoyafanya kwa ajili ya mwingine. Hiyo hali itukumbushe sisi kina mama kwamba tunao uwezo huo wa kuweza kujitoa kwa ajili ya watu wengine, na hivyo kuweza kuwafanya watu wengine waweze kumwona Mungu Kuweza kuona upendo wake kupitia huduma zetu sisi kama akina mama. Tuone fahari katika hilo, lakini vile vile tuzidi kujiimarisha katika hilo. Kwa hiyo hilo ni la kwanza ambalo linaonekana kwetu sisi, ambalo litatusaidia kutufanya tuendelee kuwa wajumbe wa upatanisho kwa Mwenyezi Mungu. La pili ni mama huyu anayepokea mtoto na kumtuza tumboni mwake na kuleta uhai huu duniani. Tunaona anapokea vile vile kazi nyingine au sifa nyingine ya kuwa mlinzi wa uhai. Manake mmoja anakuwa tayari au anakubali kumfanya mwingine aishi, awepo hapa duniani. Mmoja anakuwa tayari kuunganisha watu wengine wote, anafurahi uwepo wa watu wengine. Si kitu kidogo, si jambo la kubeza, ni kitu ambacho tunapata tukione kinatupatia hiyo fursa adimu ya kuweza kuwaunganisha na kuwafanya wanadamu wote waweze kuwa wamoja. Kulinda hadhi ya mwanadamu, kulinda uhai wa mwanadamu unakufanya wewe uweze kuonyesha kwamba unathamini uwepo wa binadamu mwenzako hapa duniani. Na ukithamini hivyo, maanake unakubali kwamba huyu naye ameumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hilo lipo ndani mwetu akina mama. Tunalithibitisha kwa kukubali kwetu kuweza kuleta uzazi hapa duniani. Na hivyo mwelekeo huo au tabia hiyo iweze kututia nguvu ya kutufanya tuendelee kuwa vyombo vya kuleta upatanisho, kuweza kuona uchungu tunapoona watu hawa pengine wanatawanyika, watu hawa pengine wanamwacha Mwenyezi Mungu, watu hawa wawe katika hali ya umoja. La tatu linalotajwa ni ile hali au ule utayari wa mama kulinda hadhi ya mwanadamu. Hadhi ya mwanadamu. Na hadhi yake hii tuiangalie kama tunavyoiona katika fumbo zima la uumbaji. Mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Na hivyo anakuwa tayari kuitambua hadhi hiyo, kuilea, kuifundisha kutenda mema na kufanya watu wazidi kuona wema wa Mwenyezi Mungu. Nilisema hapo mwanzoni kwamba tunapoambiwa kuona au kutambua mapenzi ya Mwenyezi Mungu, inapaswa tuangalie maana halisi ya sisi katika malezi. Mama anaalikwa kuwa mfano na kielelezo cha maadili. Mama yetu Bikira Maria aliposifiwa katika Injili tulionukuu mwanzoni mwa matafakari yetu, alisifiwa kwa sababu huyu mama aliona hizi tabia na mambo mema yanayotokea kwa huyu mtoto wake, kwa kweli ana heri huyo mama yake. Maana huyu mama amemwonyesha mfano mzuri. Na hapa tuangalie mama zangu, jambo ambalo pengine lituchome na kutufanya tuweze kujisikia vibaya kwa namna fulani. Tunapoona leo hii mienendo isiyofaa, mienendo ya kimaadili iliyopotoka katikati ya vijana wetu, katikati ya jamii, tunajisikiaje sisi akina mama?
Tunaumia, si ndio? Lakini tuliwekeza nini kwao? Tuliwekeza nini kwao? Je, tulipanda zabibu tukavuna miiba? Tunawalea vipi watoto wetu leo hii? Watoto ambao hawaguswi siku hizi. Nilikuwa shule fulani, nilisikitika kidogo. Namuuliza mmoja wa walezi, watoto wenu wanalima? Nimlimishe hapa, mzazi wake atajua kuniua. Mimi wakati wetu nimesoma kidato cha 5 na cha 6 kasita seminari. Bahati mbaya sana tulikuwa visika seminari bado tuko wadogo wadogo, na sisi tulikuwa tunaanza na tulikuwa tunaanza shule wakati ule. Kwa hiyo hatukulimalima sana, na kwa Dar es Salaam kukaonekana onekana kukukuko. Tukamaliza form 4 nikaenda Kasita seminari, shule ambayo ina tradition ya tangu mwaka 51 huko. Kilimo huko kwa kwenda mbele yani. Nakumbuka siku ya kwanza nimeingia shambani nilijikata na jembe. Lakini kwangu ilikuwa ni fundisho kwamba nilidekezwa huko nyuma. Na gambera wetu Padri Numa alikuwa mara nyingi sana anatuvizia sisi tunatoka mjini na kupenda kukaa nyuma yetu. Tunalima pale hivi na nini, anaangalia, anaona mtoto wa mama huyu. Nakumbuka, Mosha, Mosha, what are you doing? Look at others. Yaani nilikuwa naona kama niko sui kwenye mateso gani. Lakini tukalima, tukamaliza. Tukamaliza kidato cha 6 na tukafaulu vizuri kabisa. Kwa hiyo nimetoka shuleni najua kulima na nimefaulu vizuri kabisa kitaaluma. Nimetoka shuleni nina zile tabia zote zile za kiutu, nimeelekezwa vizuri na mnakuwa na wenzangu na nimefaulu vizuri kabisa. Lakini leo hii tunaangalia nini zaidi? Taaluma. Na ndio maana tunasumbuliwa kwa kweli mapadri. Padri, nifanyie mwanangu mpango aende shule fulani, nifanyie mpango aende shule fulani. Kwa nini? Hakuna kwingine watalima tu. Wacha kalime, apate akili. Tunafikiri zaidi kuwekeza katika elimu na taaluma na si malezi mengine ya kiutu na ya kijamii. Tunatoa mfano gani? Wengine wanadiriki kusema kwamba mimi sitaki kuteseka kama nilivyoteseka, sitaki mwanangu ateseke kama mimi nilivyoteseka wakati wangu. Ni wazi mtoto mdogo anapopewa maelekezo fulani anaona ni mateso, lakini si mateso, ni kwa ajili ya kumsaidia yeye baadaye. Na sisi tunadanganyika, tunadaika, tunafikiri kwamba tunamtesa mtoto kumfanya apite katika njia ngumu ambayo sisi tumepitia, ndio maana leo hii tumestawi. Matokeo yake tunafanya watoto wanaokua wanaoshindwa kuweza kujitegemeza wenyewe. Matokeo yake, tena kwa sauti ya chini, tunapata watoto ambao akishaolewa, akijifungua, hawezi kufanya lolote mpaka mama yake aje kukaa naye. Tabia ambayo mimi siipendi sana. Unajua hawezi, amejifungua mwanangu, je nikakae naye miezi miwili ya mwanzo. Wakati wewe unajifungua hapa Dar es Salaam, mama yako yuko kule Mpitimbi, wala hakuja. Na ulimkuza mtoto akakuwa vizuri tu. Tunatengeneza watoto ambao anaolewa hawezi hata kubandika chai kwa sababu kutoka alikuwa mdogo mpaka anaolewa kuna house girl na house boy nyumbani. Hajui kufua kwa sababu nguo zote kwa anafuliwa. Hata shule anazopelekwa za siku hizi shule yao nzuri kweli, wanafuliwa mpaka nguo, wanadekiwa kwa shule yao nzuri kweli. Tunawapenda watoto wetu mpaka tunapitiliza. Too much always is harmful. Tuwapende, Lakini tuwasaidie, tuwaoneshe katika maisha kuna kupanda na kufanyaje. Tuwaonyeshe kwamba barabara ndefu haikosi nini, lakini daima tunatafuta kuwaonyesha kwamba maisha yote ni mserereko, si ndio? Ule wimbo wale wimba Sunani ule kamserereko suna faraka tete kamserereko. Ndio tunawatengeneza watoto mazingira hayo, maisha ni kanini? Kamserereko. Tunatengeneza kizazi gani? Tunatoa mfano gani? Na kimsingi namna hii ya maisha inatengeneza matabaka ya watu, sababu sio watoto wote ambao wanaweza kukuzwa namna hiyo. Kwa hiyo wako wanaokuzwa kiubabe ubabe, kindavandava, lakini wako wanaokuzwa kimserereko mserereko, alafu hao wanajikutana kwenye field. Matokeo yake tunayaona si mema. Ndio watoto hao ambao hata wazazi wakati mwingine bahati mbaya Mungu amewachukua mbele ya haki, wanaachiwa vitu vya wazazi wao, labda mali zao na nini, wanashindwa kuzitunza, zinaharibika kwa sababu hajui kujitegemeza, hawezi, kwa sababu alikuzwa kama yai. Usimguse mwanangu. Watoto wale ambao tunasema kwamba au tunatania kwamba neno njaa wanaliona kwenye kamusi tu, haja kuhisi njaa maishani mwake. Anajua kwamba njaa maana yake ni mtu ambaye ni ile hali ya kukosa kula chakula, lakini yeye haja kuihisi hiyo hali. Wakati fulani mfanye jisikie njaa makusudi tu, sikuja kumtesa, mfanye jisikie maumivu ya njaa kidogo. Njaa ndio inauma hivi. Unafikiri asiposikia, asipojua maana ya njaa, asipohisi maana ya njaa, atahisi mwenzake anasikia njaa pembeni yake? Hawezi. Sina maana kwamba umtese tu, unafanya kitu fulani kigumu kimuumize, lakini wakati huo ukitegemea kwamba mbele kule utampa faraja ili ajue kwamba amejifunza hapa nyuma na maisha yaendelee kama kawaida. Tuwe washauri, tuwe waelekezi, tuwe mifano kwa watoto wetu hawa. La tano, katika kuwa iki chombo cha upatanisho kwa watu wengine, mama anapaswa na kwa kweli anaonekana kama daraja la kijamii, kiunganishi. Na hii imo ndani yako wewe mama, ndani yako wewe mwanamke. Bahati mbaya siku hizi usasa unatuondolea mazingira fulani ya zamani ambayo yalikuwa ni mazuri kweli. Mimi nakumbuka zamani tulikuwa wadogo tukila chakula kinawekwa kwenye sinia chochote kile, sawa, lakini mama alikuwa kidogo anajua kwamba kuna wengine wakorofi wanakula sana, basi kiko kwenye sinia lakini kina mafungu fungu, fungu lako hili, fungu lako hili, fungu lako hili, fungu lako hili, lakini mnakula pamoja kwenye sinia moja. Leo hii tumepata maendeleo, si ndio? Tunabeba mtu sahani yake. Lakini je, tunakulaje siku hizi? Katika kila mtu sahani yake. Huyu anakula saa 2, yule anakula saa 4, mwingine hali kabisa, mwingine analia chumbani, mwingine anakula anaangalia TV na kadhalika na kadhalika. Tunafikiri kwamba ile kukaa kula pamoja ilikuwa ni kitu cha kujifurahisha tu ambacho au kupoteza wakati. Hapa ni shauri kidogo, hata kama tunakula kila mtu sahani yake, tule kwa wakati mmoja mahali pamoja. Na mbaya zaidi siku hizi kumeingia mtindo mwingine tunaonaga kwenye mitandao ya kijamii, wako mezani baba, mama, watoto, kila mtu na simu yake. Naelewa eh? Mtu anacheka na simu na ujumbe wa mtu ambaye yuko Marekani, anashinda kucheka na mwenzake ambaye anakula pembeni yake hapa. Na kina mama ambao zamani ndio walikuwa wanatilia maanani na mkazo huo, kaeni pamoja, kaeni pamoja, siku hizo washasahau kitu hicho.
Wanashindwa tena kuunganisha jamii zao. Hata wengine washatekwa mambo mengine, kwa sababu mama wakati mwingine naye yuko kwenye mtandao kuangalia Instagram, kuna umbea gani wa Mange Kimambi, kuna umbea gani wa mzee wa Ngenga, kuna umbea gani su wa nani, su Dr. Kumbuka, su nani yule. Kwa hiyo ana muda hata kuangalia kama mtoto wake amekula vizuri. Kwa hiyo unakuta kwamba ndani ya familia tayari tushaanza kutengeneza mazingira ya kuanza kugawanya watu, kuwatawanyisha watu, kuwafanya watu wasiweze kuwa na hisia na mwenzake, bali ana hisia na chombo hiki cha mawasiliano. Bila kujijua, taratibu tunapoteza ile hadhi yetu ya kuwa daraja. Mimi nakumbuka mama yangu, si yuko leo hapa, lakini nitasema tu, nilikuwa darasa la 7, alinifundisha somo gumu sana, sitalisahau. Nimetoka shule huko, nifika nyumbani, dada wa kazi alikuwa amesahau, sio amesahau, nadhani bahati mbaya siku ilitokea chakula kikawa kijanini, akijaiva kwa wakati. Nikakasirika, nikaondoka zangu, nikaenda nadhani kwa tuition, sio nina wapi. Nikagoma kula, yani kwamba kwani kachelewa. Nadhani rudi baadaye labda pengine alikiweka, mimi sijui alifanyaje, mama akajua, sijajua. Nirudi baadaye jioni, ni wazi njaa inauma sasa. Unajua njaa ni njaa, sasa mtoto njaa itauma. Nirudi baadaye nyumbani jioni, mama naye sio alitumia akili siku hiyo. Ni kama chakula kikacheleweshwa hivi cha jioni kile, mpaka nihangaike. Ili nikishangaika sasa ndio hapo sasa nipate adabu yangu. Na kweli mahangaiko yakaanza. Akauliza, "He, vipi? Mbona mna nini hivyo?" Nikamwambia natafuta chakula. Mchana ujala? Sijala. Kwa nini? Nilipata kibano siku hiyo, sitasahau. Sio yuko hapa, naogopa kusema zaidi. Nilipata kibano siku hiyo, sitasahau. Lakini kwa nadhani ndio ilikuwa kipigo cha mwisho cha mamangu, hajawahi kunipiga tena mpaka leo. Lakini alikuwa anataka kunifundisha kitu gani? Kwamba wewe umetoka zako huko shuleni, una haraka haraka zako, huyu amechelewa dakika 5 tu, unajifanya kwamba unataka kusoma sana kuliko wenzako, unajifanya kama wewe ndio unapata haki sana kuliko wenzako, ukaondoka. Sasa leo utakula kiboko. Kwani kukaa na wenzako pamoja ule nao? Lakini leo tunafanya nini? Mfunikieni, anafanya homework. Homework ya mwalimu. Na siku hizi zimekuwa nyingi kweli homework. Sasa shuleni ndio kufanya kitu gani sijui. Nyumbani ni nyumbani, shuleni ni shuleni. Tunahamishia shule nyumbani. Basi wajifundishe nyumbani basi. Mimi bahati mbaya si mpenzi sana wa homework. Hata zikiwepo basi ziwe chache, zisiwe kila siku. Tuache mtoto nyumbani awe nyumbani. Awe nyumbani. Mwacheni jamani, amechelewa tuition. Wewe mfunikieni mwenzenu, msimmalizie. Juzi ilipita kibonzo fulani hivi. Kwa sababu katika familia yuko yule mtoto mmoja ambaye akianza kupakua chakula tu lazima aambiwe, we wenzako ndio hawajala ukumbuke. Maana kwamba akipakua lazima awafide wenzake, apakue kingi, yani maana awafikirie wenzake. Sasa kwa hiyo kuna wale wana wapendwa wale lazima wataambiwa, je, mwenzenu hajafika bado? Ikitokea mara moja moja haina shida, lakini wakati mwingine tunafanya kitu ambacho kinaondoa hata ile namna ya kuweza kukaa pamoja kama wanafamilia. Na hii ni kazi kubwa ya mama, ndugu zangu. Hakuna tena zile ratiba za pamoja kama wanafamilia siku hizi. Na hii ni kazi yako mama, Kufanya watoto kukaa pamoja, kuzungumza pamoja, kula pamoja, mwenzako naye vile vile kwenye familia. Usipoiona hiyo, unaanza kutengeneza migawanyiko, unaanza kuondoa kuweza ile hali ya kuweza kuhisi, kuthamini, kujali uwepo wa mwenzako na kadhalika. Lakini utajiri huo kama ninavyosema mama zangu, umo ndani yetu, umo ndani yetu. Mama zangu wapendwa, tutambue kwamba ndani mwetu kuna utajiri mkubwa sana wa upendo wa kimungu. Ndani mwetu sisi akina mama kuna ule mwenendo au mwelekeo wa kujali na ule wa kirafiki. Ndani mwetu tumejazwa huruma ya Mungu. Hiyo ndio nguvu yetu. Hilo ndilo ambalo linapaswa kutupa msukumo katika kutimiza wajibu wetu wa kuweza kuwa vyombo vya upatanisho katikati ya jamii. Tunapoona jamii iliyogawanyika namna hii, tunapoona mahangaiko ya wanadamu namna hii, tunapoona magomvi, tunapoona Mungu amewekwa mbali, anasahaulika, maana yake ni kwamba kuna sehemu fulani, kwa sehemu kubwa sisi akina mama tumezembea au kutimiza wajibu wetu sawa sawa. Tumepata ujumbe huo leo hii tukiongozwa na ujumbe huu mkubwa kutoka kwa maaskofu wetu, tujipatanishe na Mungu na tuwe vyombo vya kuwapatanisha watu wengine, watoto wetu, kuleta jamii yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tuone kwamba tunapasika kumfanya Mwenyezi Mungu aweze kutawala katikati ya jamii. Basi ili hii iwe ndiyo kiu yetu na lengo letu na matumaini yetu katika safari hii ya kipindi cha Kwaresma, ili basi tutakapofika mwisho wake tuweze kweli kuwa tumemleta Mungu, kwa kweli tumepokea ile nguvu ambayo tunaipata katika Kristo, na kwa nguvu hiyo Mungu aweze kutukuzwa daima katika maisha yetu, na sisi tuweze kuupokea uokovu. Umeumbwa hivyo mwanamke, kiumbe mwenye nguvu, tambua wewe ni mlinzi wa familia, simama, mwalimu na mlezi wa jamii, simama, wewe ni nyota ng'ara, Malkia. Tumsifu Yesu Kristo.